Naam, kwanza tunashukuru Mungu kwa maana ya kile ambacho kipo mbele kwetu kimefikia kwa wakati sahihi, lakini pia tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu tuendelee kuwa sawasawa kwa kile ambacho kimepangwa tuweze kufanikiwa vizuri. Tunaamini kesho ni mechi ya Ngao ya Jamii inakutanisha Simba na Yanga, kwa maana Yanga wana mipango yao, Yanga wana usajili wao, Yanga wana kitu ambacho ni kikubwa huko mbele. Kwa hiyo nisiwazungumzie sana Yanga, nazungumzia katika mechi ya kesho ya Ngao ya Jamii. Sisi ni watetezi wa hii Ngao ya Jamii. Kwa hiyo tunaamini kabisa maandalizi yetu yameendelea kuwa vizuri kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho tulikifanya, kwa maana rekodi yetu tuweze kuivunja sisi wenyewe. Tumejiandaa vizuri, wachezaji wote wako salama, wachezaji wote wako fiti katika hali ya mchezo wa kesho na kuwafurahisha wanasimba kwa ukubwa, wapenzi na mashabiki wajitokeze kwa wingi. Na mimi uwanja wa KMC ni uwanja ambao uko center, uko karibu, basi wajitokeze wapate burudani kama hiyo.
Wako tayari?
Pambano, kuna kushindwa na kushindwa. Masuala ya watu walitamani sana Simba na viongozi wake na mashabiki wote na wapenzi wote wa mpira, kila mechi ambayo wanacheza Simba Queens wanatamani kupata ushindi. Kwa hiyo tumejiandaa kwa ajili ya kupata ushindi katika mechi ya kesho. Kwanza katika upande wa midhamini nafikiri ni mawili ndio wanakuwa midhamini kwa sababu wanakuwa kwa wachezaji sidhani kama kuna nyota ambayo anacheza katika mpira. Kwa hiyo naamini Yanga wamesajili vizuri na Simba wamesajili vizuri. Kwa upande wa Simba na Yanga, naamini Yanga wanatamani kuwa kama Simba. Sisi hatutamani kuwa kama Yanga, tunatamani kuwa ya kwetu mazuri zaidi, kwa maana wao wakisajili, ndio wameanza kusajili vizuri, lakini sisi tumeanza kusajili toka miaka nyuma mitatu iliyopita. Kwa kikubwa nafikiri ni kuhakikisha kwamba wachezaji wa Yanga na wachezaji wa Simba kuweza kupata mbinu za walimu kuweza kujitoa katika mechi ya kesho. Lakini naamini kabisa katika mchezo wa kesho uko fair, uko vizuri na kwetu sisi tumejiandaa kutetea kile kitu ambacho tunakifanya. Lakini pia katika swala lako la pili, naamini inaeleweka kabisa, elimu ametoka kidogo kwenye mpira wa wanawake. Kwa kesho mtamkaribisha kuweza kupata burudani nzuri, lakini pia ili aweze kujipanga vizuri katika mashindano ambayo yanafuata, kwa maana ligi kuu ya kesho mtamkaribisha ili ajue ugumu wa ligi ya mpira. Yanga kwa sababu ni timu kubwa katika swala la kijina. Simba na Yanga ni kitu ambacho kinaleta ushindani mkubwa na mwamko mkubwa kwa wapenzi. Kwa maana kwa Yanga tunawaheshimu japo kuwa tu katika rekodi tunaongoza, tunawafunga mara nyingi, lakini sio sababu ya sisi kurudi nyuma kutokujiandaa vizuri kile ambacho kipo mbele kwetu. Kwa maana Yanga ni timu nzuri, tunawaheshimu, wamesajili vizuri, wana benchi lao zuri, lakini vile vile na Simba tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho kuweza kupata pointi tatu na kusonga mbele katika fainali na hatimaye tuweze kuchukua tena Ngao ya Jamii.
Swali jingine. Sawa. Mgosi, unakwenda kwenye uwanja wa KMC Mwenga. Timu hizi zinapocheza, Simba ina mashabiki kila kona. Kesho mtakuwa kwenye eneo la Mwenge, uwanja wa KMC. Mashabiki wanakufuatilia sasa hivi tuko live kupitia Azam TV. Zungumza na mashabiki kuelekea kesho, waita waje kwenye uwanja wa KMC.
Na kwanza niseme kwamba washabiki na wapenzi wa mpira tunawaheshimu sana, tunawathamini sana, lakini vile vile tunaamini katika mpira wa wanawake mpira unaendelea kukua kwa sababu ya kwao wao. Kwa hiyo tunaomba sana, pale ni karibu na hakuna kiingilio, kwa maana ni wao wenyewe sasa kuweza kuja kuweza kufanikisha kile ambacho kinawafanya kina wadada, lakini vile vile kwa support ya kina dada, lakini kuona hali ya mpira wa Tanzania kwa upande wa wanawake umefikia katika level gani. Kwa hiyo kikubwa na rai yetu sisi tunaomba kwa radhi kabisa, kwa maana wajitokeze kwa wingi, wale wapenzi wa Yanga waje washangilie Yanga, na wale wapenzi wa Simba waje washangilie Simba, na wale wapenzi wa mpira waje wasapoti Yanga katika siku ya kesho. Kwa maana mageti yatakuwa wazi kuanzia saa 3, saa 4, na mimi hicho kwa wito wetu tunawahitaji sana katika mechi ya kesho, lakini vile vile tunawahitaji sana katika ligi hii ya wanawake kuweza kuwa kuona, lakini kuweza kuyazungumzia, lakini pia waandishi wa habari wajitahidi kuweza kufanya kile kitu ambacho ni mwamko kwa soka la wanawake. Kwa hayo yote nasema kwamba karibuni sana katika mechi ya kesho, karibuni kwa burudani, lakini vile vile karibuni kuja kusupport Simba kwa sababu ndio timu ambayo ni faraza katika mpira wa wanawake.
Asante Mgosi.